Mtu mmoja anza mwambie Mungu nibadilishe. Haya mambo ambayo yanatembea, haya mambo ambayo yanazungumza ndani yangu, ambayo amekuwa ni maovu, ambayo amekuwa ni hali ya giza ambayo inasimama na mimi, ambayo ameleta uharibifu, ameleta giza. Bwana Yesu, niko mbele zako. Bwana Yesu, mimi nakuita. Tazama ndani yangu kuna maovu. Tazama ndani yangu kuna tabia. Tazama ndani yangu kuna ila. Tazama ndani yangu kuna uharibifu. Tazama ndani yangu kuna mabaya ambayo Mungu anajinua, ambayo Mungu anatembea. Tazama ndani yangu Baba kuna makosa mengi mimi ambayo nimeyatenda. E Bwana, leo niko mbele zako Jehova, niko mbele zako Mtakatifu, niko mbele zako Yesu Kristo, niko mbele zako Baba mbinguni. Ninaliita jina lako tena Baba, ninakuita Mtakatifu Bwana, maana ni damu yako inaosha, damu yako Baba inayotakasa, damu yako inayozungumza Baba. Lakini Baba, tumekuwa ni wachafu wa miili, tumekuwa ni wachafu wa tabia, tumekuwa ni wachafu wa roho, tumekuwa ni wachafu wasioweza kutembea, wasioweza kuomba Baba, wasioweza kubarikiwa, wasioweza kuinuliwa wala kuona Baba. Kuna maovu e Bwana, kuna uchafu e Bwana. Leo Baba niko mbele zako Baba, naomba rehema zako, naomba msamaha wako Bwana, naomba msamaha Baba mbinguni. Nitakase Mungu Mwokozi, nitakase Baba, na unione Bwana Yesu, na unione Mtakatifu, na unisikie Mtakatifu, hali ya uovu ambayo imenivaa, ambayo iko ndani yangu, ambayo imesimama na mimi, imeketi ndani yangu, imekamata maisha yangu, imekamata jina, imekamata wakati. Baba uilemu sasa, Baba unitazame, ninyanyuke tena Baba, kwenye kitanda cha uovu, kwenye mavazi ya uovu, kwenye nyumba ya uovu, uweze kunitenga e Bwana. Baba usimame tena, badilisha roho yangu, badilisha tabia yangu niliyokuwa nayo, ambayo Baba haina utakatifu, haina nguvu, haina mamlaka, haina moto, bali ni tabia iletayo mauti, ni tabia iletayo giza, tabia ya kimamlaka ya kuzimu ambayo imejiinua ndani yangu, imeleta mabaya, imenitenga na wewe Bwana. Jehova, Jehova, niko Jehova El Shaddai, dhihirika Mtakatifu Baba, dhihirika El Shaddai Bwana. Haya mambo ambayo yanatembea Baba, yaondoke ndani yetu, yaondoke kabisa Baba, yatoke ndani yetu. Yes, omba mbele za Mungu aliye hai, omba mbele za Mungu aliye hai. Kuna hali ambayo imesimama na wewe, kuna uovu ambao umekamata maisha yako, kuna dhambi ambayo inatembea ndani yako. Omba rehema mbele za Mungu aliye hai. Mungu anarehemu, Mungu anasamehe, Mungu anasamehe, Mungu anasafisha, Mungu anafisha, Mungu anaondoa mabaya juu ya kila mmoja ambaye yule anayenyenyekea. Imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba, wanaziacha njia zao mbaya, Mungu akasema atatusikia, atajibu maombi yetu kutoka juu mbinguni, atasema na sisi, ataponya miili yetu, atatuondoa kwa mauti na giza. Iwe leo kwa jina la Yesu, iwe leo kwa jina la Yesu, iwe leo kwa jina la Yesu. Baba, tunaomboleza leo, tunaomboleza Mtakatifu, tunaomboleza El Shaddai. Mungu, tazama haya majira Baba, tazama watu wako hawa, tazama mama huyu Baba anapolia akiomba rehema zako Bwana, umsikie jemedari, umsikie Mtakatifu, umuone Mtakatifu, ulete mabadiliko Baba, ulete uzima ndani ya mioyo yetu, ulete uzima ndani ya mioyo yetu. Ile tabia Baba ambayo tumekuwa nayo, ile tabia Baba ya ukaidi, tabia ya usherati Baba, tabia ya uzinzi Bwana Yesu, tabia mbaya, roho chafu na mbaya Bwana, ambazo zimejiinua ndani yetu, zimekuwa ni ibada na sanamu Baba ambayo tumekuwa nazo leo Bwana Yesu, kwa msaada wako, kwa msaada wako, kwa mapenzi yako Bwana Baba, ukaonekane leo, ukatuguse Mtakatifu, ulete mabadiliko tena Bwana, ulete uzima tena e Bwana, ulete nguvu mpya tena e Bwana, ulete kuinuka tena, ulete kujitambua tena, ulete kusikia tena, ulete kujua tena. Miili yetu Baba iliyokuwa ni ya mauti ife sasa, iondoke kabisa. Miili ya giza ife, miili ya kuzimu ife Baba, miili ya dunia ife Baba, ifufuke miili mipya Baba itakao kutukuza. Ife miili ambayo ni ya uovu, miili ya anasa ife, miili ya uharibifu Baba, miili ya kuasi ife, ife kabisa Baba, ilete miili mipya Baba itakayonyanyuka tena, itakayotembea.
Ripasekete sharamanturi banda baba. Remandara rosi kaparamanda babosaya. Repasekete remanda babori manda baba. Riasotori manda babosi kapa. Repesekete remantara manda baba. Resotori manda babori manda baba. Tulikuwa tunajiona tuna haki Bwana. Tulikuwa ni watu wa haki Bwana Yesu. Tulikuwa ni watu wa giza mbele zako. Tulikuwa ni watu ambao Mungu hatuwezi hata kusimama mbele zako kwa sababu ya dhambi na maovu Bwana. Baba, tazama umesema aipendaye dunia ni muasi, aipendaye dunia anakupinga wewe na akupendi wewe, na wewe Mungu mpendi mbele zako Jehova. Mungu Baba, udhihirike tena, uonekane mtakatifu Bwana, ujulikane mtakatifu Baba. Haya ni majira ambayo Mungu tunahitaji, ni majira mapya ambayo Mungu tunahitaji. Uonekane jemedari Baba, uonekane mtakatifu Bwana, ujulikane ndani yetu Bwana. Rehema zako zionekane Baba, rehema zako zikatuguse Baba, rehema zako zikatuguse Elishadai. Kila ambacho Mungu tulianguka, pale ambapo Mungu tuliteleza, tulianguka Baba katika mashimo, dunia Baba ikatumeza Bwana. Leo Mungu katukumbuke Baba, wakumbuke maisha yetu Bwana, kumbuka majira yetu Bwana. Ili dhambi inayotutesa, ili dhambi inayozungumza Baba, dhambi ambayo Baba imekuwa mashtaka iweze kufutwa Bwana Yesu, iondoke kabisa ndani yetu, ife kabisa leo Bwana. Repepesha kapapa Imana babo seketete riasa taramanda baba riparamu sharamanda baba repesekete rimanda baba rimanda babo sharamanda baba rimande kosika paramanda baba riparabo sekete rimanda baba. Baba, viti vimechafuka Baba, ndoa zimechafuka Baba, familia zimechafuka Baba, huduma zimechafuka. Tumechafua kwa mili yetu, kwa tamaa zetu Bwana, kwa maombi ya uovu yetu Bwana, kwa nguvu ambazo tuliko nazo Bwana. Baba, tumechafua anga, tumechafua njia Bwana. Wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni Mungu unayesamehe. Leo Baba nakuita, leo Baba naliita jina lako, ninakuita mtakatifu, ujulikane tena Jehova, ujulikane tena mtakatifu, ujulikane tena El Shaddai. Rekeshekepe rimanda babo sekete rishataramanda baba repere masokoto sharama rimanda babo sayanda baba rimende babo sika paramanda baba rekekete sharamanda babo sikata riposha katayanda baba. Baba, Baba nakuita leo, uliyevunja ule mfupa ndani ya paja la Yakobo, ukamgeuza kutoka Yakobo ukamwita Israeli Baba, ili awe baraka, ili awe baraka, ili agano likatimie. Na leo Baba, kama kuna eneo ambalo Baba ni la uovu Baba, likavunjike leo. Kama ni kiungo cha mwili wangu kimekuwa ni cha uovu Bwana, Baba ukiguse leo, e Bwana, uniguse mtakatifu Baba. Kama ni akili zangu Bwana, kama ni maono niliyokuwa nayo, kama ni jina ambalo nilikuwa nalo Baba, uligeuze leo Baba, ulitengeneze leo Baba, ulisafishe leo, ili Baba nikashinde uovu huu na majira ya giza haya yaliyokuwa yananizunguka, yaliyokuwa yametembea, yaliyokuwa yamejiinua juu ya maisha yangu, juu ya moyo wangu, juu ya jina langu, juu ya ndoa yangu, juu ya uzima wangu, juu ya uzao wangu Baba. Haya majira ambayo yalipotea, walipokuwa waharibifu, walipokusanyika wale watu wa giza, walipoingia ndani yangu Baba, kwa ajili ya malango haya yalikuwa yamefunguka Baba, wakalaza usingizi. Leo Baba unitoe kwenye usingizi huu Baba, uniinue tena, uniinue tena mtakatifu, uinue jina langu Baba, uinue wakati wangu Jehova, nitoke Baba kwenye mashtaka yaliyokuwepo yaliyokuwa yameandikwa Bwana, nilipomwaga damu Baba, nilipozini mimi Baba, nilipomwaga uongo wangu wote, nilipodanganya e Bwana, nilipokuwa na roho mbaya, roho ya uchafu, roho ya giza iliyokuwepo ndani yangu Baba, leo Bwana Yesu simame, leo Bwana Yesu inuke tena, leo Bwana Yesu onekane tena, ili Baba nimiliki tena, ili nitawale tena, ili niongezeke tena. Maana tazama, hata Yoshua kumbariki kwa sababu ya vazi aliyokuwa amevaa, ukasema mvue vazi la uovu ambayo alikuwa nalo Baba, walipomvua Mungu kambariki. Na mimi naomba Baba leo nivue mavazi haya, mavazi yenye hila, mavazi yenye giza, mavazi yenye uovu, mavazi yenye ubaya yanayoonekana juu yangu, mavazi ambayo nimevaa, mavazi ya uharibifu, mavazi ya mabaya, mavazi Toko sakata. Remember sika paramanda baba. Ratoto saka paramanda baba. Rimese pepesha ramanda baba. Bisha tore manda baba sikata. Kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeona. Wewe ni Mungu unayesikia. Wewe ni Mungu unayeona. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu unayewisha. Wewe ni Mungu unayefisha. Nipe vyote e Bwana. Nipe vyote vitu vya giza. Nipe vyote vitu vya uovu vilivyonigeuza moyo, vikanigeuza akili yangu, vimenigeuza Baba majira, vimenigeuza kwenye kuwaza. Nimekuwa ni mtu wa mawazo mabaya sasa, mtu wa kukata tamaa, mtu wa kuanguka kila wakati, mtu wa kupotea kila wakati. Ninakuomba e Bwana, ninakuita e Bwana, nakuita Mtakatifu Baba, Mungu unayesamehe, ndiko samehe dhambi zao. Ni Mungu Baba, nisamehe dhambi hizi, utusamehe kama kanisa, utusamehe kama Tanzania, utusamehe Baba kama watu wako ulioumba, utusamehe Mtakatifu Baba. Tumepoteza maono, hatuna maono tena Bwana, hatuna nguvu tena Baba, hatuna njia tena Bwana, hatuna kibali tena kwa sababu ya maisha haya, sababu ya dunia Baba ambayo inazungumza. Baba usamehe, Baba usamehe. E Mungu turehemu Bwana, sawa na fadhili zako Bwana, katika wingi wa rehema zako Mtakatifu, uyafute makosa yetu Bwana ambayo Mungu tumeyatenda. Maana leo Baba tumejua dhambi zetu, tumejua kuanguka kwetu, tumekumbuka Baba. Waliosema Mungu fanya upesi, ukumbuke ulipoanguka. Leo Baba nimekumbuka, nami nalia mbele zako, nami nalia mbele zako, maana yako mashtaka Baba, je mwili wangu Bwana, je mikono yangu Baba, je macho yangu yaliyotazama, je kile kilichotazama, je kile ambacho kimeongea Baba, kimeongea juu ya moyo wangu uliobeba watu, uliobeba usioweza kusamehe, usioweza kuachilia Baba, je miguu yangu na hatua mbaya ambazo Mungu niliingia kwenye giza nami nikachafuka. Leo Baba unirehemu, leo Baba unisamehe, maana nimeambatana watu wenye ila waliokuwa na moyo uovu. Umesema heri wenye moyo safi ndio Mungu atakao kuona. Baba, nimekosa moyo safi ndani yangu, nami leo nautafuta mbele zako. Unipe moyo mpya Baba utakaolitukuza jina lako, unipe moyo Baba wenye kiasi utakaobeba hazina yako, utakaobeba neno lako Bwana. Baba nibadilishe, Baba nigeuze leo, Baba nitoe sasa ndani ya kila mwamvuli wa giza, ndani ya kila lango la giza, ndani ya lango la uharibifu, ndani ya lango la ubaya, lango la kuzimu ambayo limejiinua, ambayo linatembea, ambayo limeinuka, ambayo limesimama, ambayo limevaa mwili. Baba kumbuka sasa, Baba kumbuka sasa, ninajua unanijua, ninajua unanijua, hata ongea yangu naijua, maisha yangu nayajua, mawazo yangu nayajua. Leo Baba tazama, nimeinua moyo wangu juu yako, nimeinua moyo wangu mbele zako, nitazame Baba mahala penye nafasi, mahala ambapo Mungu unaweza tena ukanigusa. Leo ukaniguse Baba. Eparana sokota remanda babo sikataya repeseketele manda baba remanda babo sharamanda baba remaseketele mato yanda baba rimanda babo sharamanda baba remeseketele manda baba riparamanda babo sakapa repeseketele manda baba riatokosha kaparamanda baba. Ni wakati wa kupokea nguvu, ni wakati wa kutembea na wewe Bwana, ni wakati wa kuinuka Baba na kukuona, ni wakati wa kufanya mabadiliko Baba ndani yetu. Repapapapa remanda babo shaya Remeseketere manda baba rimanda babo sakata reparamanda babo shaya rimaseketere manda baba. Baba, Biblia imesema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Najua naweza kuacha dhambi, najua naweza kushinda uovu, najua naweza kushinda dhambi. Leo Baba, naomba moyo mpya, naomba neema ya kushinda dhambi, naomba neema ya kushinda uovu, naomba neema Baba, maana Mungu umesema ninaweza, nami naamini Baba ninaweza, ninaweza kuamka tena, naweza kufanikiwa tena, naweza kusimama tena katika nafasi yangu, maana imeandikwa akanitoa akanipeleka panapo nafasi, akaniponya kwa kuwa alipendezwa na mimi. Najua Mungu Baba uliponitazama kuniona kwa sababu ya dhambi na maono haya, dhambi na mambo ambayo ilikuwa ndani yangu, leo Baba ikupendeze.
Manda baba shakapa. Rima sekete. Rishaturi manda baba. Rima sekete manda baba. Ria parama sekete manda baba. Riparamasha paramanda baba. Rima sekete manda baba. Rikatatata. Repepepepe sekete. Shatatatata. Repepepepe. Ripapapapapa. Yamamamamamama. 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 Repoposhakata. Repesekete. Shapapapapa. Rimasekete. Riaposha papa. Rimasakatata. Rimanda baboshakata. Riparamanda baboshikata. Riashotori manda baba. Rimasekete manda baba. Barasheteke sikata. Ripasa katayanda baba. Rimanda babu sikatayanda baba. Ribaba ushayanda babu rimanda baba. Rimasekete shaka paramanda baba. Rianda sharamanda babu sikata. Shekete shaka paramanda baba. Mungu aanze kukugusa. Mungu aanze kugusa maisha yako sasa. Baba anza kugusa maisha yake sasa. Popote ulipo, umekaa, umepiga magoti, umesimama, Mungu aanze kukugusa. Kila kiungo cha mwili wako kilichokamatwa, kilichogeuzwa na kufanyika lango la giza, na kufanyika lango la uovu, Mungu aanze kugusa maisha yako. Mungu aanze kugusa njia zako. Mungu aanze kugusa nafasi yako. Mungu aanze kugusa njia zako. Mungu aanze kugusa maisha yako. Mungu aanze kugusa moyo wako. Mungu aanze kugusa nafasi yako. Mungu aanze kugusa moyo wako. Mungu aanze kugusa njia zako. Mungu aanze kugusa kibali chako. Mungu aanze kugusa hatua zako. Ripusha parana sikata. Ripiseketeri manda babusha yanda baba. Rimasitiri manda baburi manda baba. Ripashukuturi manda baburi manda baba. Ripaseketeri manda baburi manda baba. Riantubusha katara manda baba. Ripaseketeri manda baburi manda baba. Mungu aanze kukugusa sasa. Mungu aguse maisha yako sasa. Mungu aguse moyo wako sasa. Ripararusha ramanda baba. Rimasekete sharamanda babusikata. Ripashukuturi manda rarusikapa. Riparabusha yanda baburi manda baba. Mungu anagusa maisha yako. Mungu anagusa moyo wako. Mungu anagusa nyumba yako sasa. Mungu anagusa watoto wako sasa. Mungu anagusa biashara yako. Mungu anagusa moyo ulikuwa huwezi kuachilia. Mungu anagusa njia zako ambazo zilikuwa zimefungwa. Mungu anagusa hatima yako. Mungu anagusa. Mungu akuguse sasa. Mungu aguse majira yako. Mungu aguse moyo wako. Mungu aguse ndoa yako. Aanze kugusa sahihi. Riposhaka baba. Rimaseketeri manda babushikata. Ripiseketeri manda baburi mashakata. Katika jina la Yesu Kristo. Shate sikatarama. Yeshapapasika papa. Ripipipipisikata. Ripipipushikata sikata. Kila kitu kidogo. Kila kitu kidogo. Shaparadosi. Ribibisika manda babusikata. Popote penye giza, popote penye uovu, popote penye mabaya, popote penye uharibifu, popote ambako adui anajiinua, popote ambako adui anatembea, adui ambako anafanya uovu, anafanya mabaya, anafanya uharibifu. Now, name of Jesus. Roho Mtakatifu atembee. Roho Mtakatifu aanze kukugusa, ayaguse maisha yako, aanze kugusa mikono yako, aanze kugusa mwili wako. Shepesikata, shatusikata, rimasikata. Na mikono yako juu.